Wenye ulemavu katika masomo kwa kuondoa vizuizi vyote na hata kutoa njia salama ya kujiendeleza kwa wanafunzi wanaoishi na ulemavu wa aina yote.
I usually
Mwezi Machi huwa ni mwezi wa kuadhimisha siku ya walemavu katika Chuo Kikuu cha Kenyatta na hufanywa kama njia moja ya kusherehekea mafanikio ya chuo hiki katika kuwatayarisha wanafunzi walio na ulemavu kwa ajira na pia kuibua mchakato wa masuala ibuka yanayoambatana na swala la ulemavu haswa katika sekta ya elimu. Watu wenye ulemavu kwa mara nyingi hukumbwa na changamoto tele katika pilka-pilka zao za kila siku kwa kuwa hawapati msaada unaofaa. Baadhi yao hukosa kupata huduma za afya, masomo na hata ajira.
Through the creation of the dedicated Directorate of Disability Services in February 2010, the university seeks to ensure progressive mainstreaming of disability in every facet of the university, as well as conducting continuous sensitization on disability issues across the university.
Kujumuishwa katika elimu ni swala muhimu katika kuimarisha maisha ya watu wanaoishi na ulemavu. Hii huwa ni suluhu mjarabu, kwani kuweka katika nafasi sawa za sekta ya ajira, hivyo basi kupunguza uwezekano wa umaskini.
I think we need to take multi-pronged approaches to the problem of the discrimination and stigma against persons with disabilities and their parents. The first one, of course, is we have prohibited discrimination both in the Constitution and in the Persons with Disabilities Act. Policies are in place to support persons with disabilities in schools, but we also need to inform and educate communities about disability.
Ujumuishaji katika jamii ungali una mashimo ya kuzibwa, kwani baadhi ya jamii huwatenga watu wenye ulemavu na hata jamaa zao kudharauliwa. Hivyo basi kampeni za uhamasishaji zitasaidia kwa sana kuwapa watu ujuzi wa jinsi ya kuishi na watu wenye ulemavu bila unyanyapaa.
I think a lot of factors have contributed to me being what I am today. I think a very strongly supportive family, strong support from my teachers so that I was able to do well in school, at primary, high school, and at the university. And when I got out, the ability to work at my profession as a lawyer. But primarily, I would say the greatest contributor to what I am today is the fact that I got a chance at education.
Tume ya fedha za watu wenye ulemavu nchini imo katika mstari wa mbele kuhakikisha kuwa watu wenye ulemavu wamepewa msaada unaofaa kwa kuwapa fedha za kuanzisha biashara, kutoa hamasisho na kupigania haki za watu wenye ulemavu.
So we do assist persons with disabilities in Kenya, as the name goes, and we have got 4 programs in our support. The first program goes towards assistance or support to individual persons with disabilities. And I must mention at this point that our assistance mostly goes to those in the informal sector. Persons with disabilities go through education, and we have known for a long time that the education in this country has really not been so thoughtful about persons with disabilities.
Ulemavu katika maisha ya binadamu huwa na athari tofauti, wakati mwingine nzuri au mbaya.